Mungu wa mbinguni awabariki sana. Shalom, shalom. Ni siku nyingine tena iliyopendeza mbele za Bwana. Leo tutakuwa na maombi ya kuomba mamlaka ya kumiliki na kutawala. Kwa nini nasema mamlaka ya kumiliki na kutawala? Kwa sababu watu wengi kwenye hii dunia ambayo tuko leo wamewekwa chini ya umiliki wa watu wengine. Bado hujaelewa. Namaanisha kwamba kuna watu ambao maisha wanayoishi wao siyo ya kwao. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 2b, anasema ya kwamba tazama, najua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Kwa kuna watu ambao wameshabadilishiwa maisha yao. Ukiona mtu anakuwa na mipango ambaye anapanga mipango haitimii, ana malengo mazuri sana lakini hayatimiagi, na hata anapojaribu kuanzisha biashara au jambo lolote lile linakufa, haliendelei na wala halifanikiwi. Yule mtu anakuwa yupo kwenye utawala wa ufalme zingine za giza, yani kashachukuliwa maisha yake, alafu kapewa maisha ya mfu. Maisha anayoyaishi ni maisha ya mfu. Ndio maana kila anachoanzisha kinakufa. Ndio maana kila unachoshika akiendelee kinakufa, ni kwa sababu maisha ulionayo ni maisha ya mfu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni nataka nikuombee hii neema leo, aende akakupe utembeo mpya, nguvu mpya kutawala na kumiliki. Basi pale ulipo unaweza ukaweka mkono wako kifuani, naenda kuachilia maombi. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ni Mungu wa pekee sana Jehova. Ninakushukuru tena, ni siku nyingine ambayo imependeza mbele zako Bwana mabwana. Umeweza kutukutanisha mahali hapa tena kwa siku nyingine na watu wako hawa, e Mfalme Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Katika Joshua sura ya 1 mstari wa 3 umesema, kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yako, hapo nimekupa wewe, kama nilivyomwambia mtumishi wangu Musa, tangu mwanzo wa eneo hilo hata mwisho mto ule, mto mkubwa wa Frati, hii ndio itakayokuwa mipaka yenu. Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na kuita kwa ajili ya watu hawa ambao wamenyang'anywa haki za umiliki wao, wamenyang'anywa haki za utawala wao, wamenyang'anywa sehemu zao, wamenyang'anywa nafasi zao, wamenyang'anywa viti vyao. Wamekuwa ni watu wanakuzunguka Bwana. Kuna wanaozunguka Bwana kila mkoa, lakini mambo bado hayaendi sawasawa. E Bwana Mungu wa majeshi, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, my Father, my Father, ra ndarabakora basinda rabakora, ninaomba nguvu yako ishuke pale e Bwana, ianze kuhudumia watu wa Jehova, ile waanze kuachiliwa e Bwana, kila madhabahu yoyote ambayo imehusika kuwanyang'anya haki ya umiliki, imehusika kuwanyang'anya haki ya umiliki, ile madhabahu iharibiwe e Bwana, ile madhabahu iharibiwe e Bwana, ile madhabahu iharibiwe e Bwana. Ra ndarabakora baseke riko plazakataria masia rinda bakozinda rabakosie yendere bakorinda basieka, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia mamlaka ya Mungu itembee juu ya watu wa Bwana, itembee juu ya maisha yao. Kila aliyefungwa ili asiendelee, kila aliyefungwa ili asifanikiwe, kila aliyebadilishiwa maisha yake e Bwana akapewa maisha ya mfu e Bwana. Ndio maana kila amekuwa anapoanzisha jambo lolote haliendelei, halifanikiwi kwa wakati e Bwana. Ana mipango mingi mizuri lakini imebaki kuzunguka, hakuna unaotimia. Yandarabakorinda basiete rika plazakantaria masia yandarabakorabaseke riko plazakatara masie rika pezeketere masia ndarabakora. Tembea Jehova kwa watu hawa, anza kuwahudumia e Bwana, anza kuwahudumia e Bwana, anza kuwahudumia e Bwana, anza kuwahudumia e Bwana. Karabashanda rabaseke rimanda rabakorinda baseke riko plazakantaria masia. Wewe uliyefungwa, ninasema nawe sahi, achiliwa kwenye kifungo Kile, achiliwa kwenye gereza lile, achiliwa kwenye gereza lile, achiliwa kwenye gereza lile. Haijalishi nyota yako imekamatwa ikafungwa mahali gani, ikazuiliwa mahali gani, ninaagiza nguvu ya Mungu ishuke pale ulipofungiwa nyota yako, ishuke nguvu ya Mungu pale, uachiliwe kwa jina la Yesu, uachiliwe kwa jina la Yesu. Giria mandaraba korabaseke rika plazakataria masieta rapa korinda basieka ndarabaseke rika plazakataria masieke. Kila lango la ndoto mbaya katika maisha yako ninalifuta kwa jina la Yesu. Ninafunga hilo lango kwa jina la Yesu. Ninafunga lango la ndoto mbaya, ninafunga lango la ndoto mbaya, ninafunga lango la ndoto mbaya. Kila madhabahu ya giza ikuachie kuanzia sahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uachiliwe kuanzia tarehe ya leo, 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 in the name of Jesus Christ. Karabashandaria baseke rinda rabako rinda basiete rika plazakataria masia yanda rabako rinda basieke, kwa jina la Yesu Kristo ufunguliwe, uachiliwe kuanzia tarehe ya leo. Historia yako ibadilike, historia yako ibadilike. Hautakuwa kuchekwa tena, hautakuwa kupanga mipango isiyotimia tena, hautakuwa ni mtu unaishi na malengo yasiyokuwa na utimilifu tena. Kwa jina la Yesu Kristo, mkono wa Mungu ukawe juu ya maisha yako, baraka za Mungu zikuatamie kila uendapo, one baraka za Mungu kila unapokanyaga, mkono wa Bwana we juu yako. Garamasindaria baseke rinda bakozinda rabakosiri rima yandaria bakosieke, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Mungu akutendea hayo, akufungue, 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 akufungue. Kupitia we familia yenu ionekane, kupitia we familia yenu ionekane, kupitia we familia yenu ionekane, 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 ionekane. Mungu alitimize neno lake alilosema kwamba katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 amesema atamwinua aliye mnyonge, amtoe mavumbini, atampandisha mhitaji kutoka njiani, ili awaketishe mahali pa juu pamoja na wakuu. Atimize hayo yote kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba yote nikiamini. Amen.